Narudi sasa hivi.
Kidogo tu mimi nataka sekunde moja.
Tutarudi, tupo.
Nipe performance ya Ramadhani Kayoko unasemaje?
Nzuri sana.
Ramadhani Kayoko.
Anatakiwa akatwe makofi. Anatakiwa kutiwa makofi.
Ramadhani Kayoko hajakuridhisha kabisa.
Njaa nyingi sana. Kazi na njaa haifai. Kazi na njaa haifai. Njaa imemzidi sana. Kwa hiyo aache njaa tu basi.
Lakini timu ipo.
Afanye kazi yake kiuhalali.
Lakini timu ipo.
Wewe ukuiona, si unaona boli ilivyokuwa inatembea?
Ndo nakuuliza. Ndio maana nakuuliza wewe.
Umeona kila mtu anaingia mzuri. Umemwona Saleh Karabaka, Valentino Mashaka, Edwin Charles Balua, kila mtu Mutale, umeona ule muunganiko. Faulo inatokea kule, anaacha makusudi faulo mbaya, anakuja huku anatoa kadi nyekundu. Sasa ina maana njaa imempitiliza. Mwambie apunguze swaumu. Akipunguza swaumu basi atafanya kazi yake vizuri. Hivi watamlalamika kila siku, watu watamtia makofi mitaani huko. Aache njaa, kamwambie we nenda kamwambie Kayoko aache njaa, afanye kazi yake kiuweledi ili awasaidie TFF. Ile wanavyosema waamuzi wanatakiwa wafanye kazi yao ipasavyo, waache ubadhirifu. Asitupendelee, asiwapendelee, achezeshe kwa haki.
Kwa Kayoko aache njaa.
Aache njaa, njaa aache. Mwambie aache njaa.
Lakini kocha Fadlu unamzungumziaje?
Kama kawaida, kocha mzuri anafanya kazi vizuri na nini, mambo mazuri sana.
Shukrani.
Pengine ugumu ulikuwa wapi kwa namna ambavyo umetazama kikosi chako?
Hakuna mbinde, si tumewafunga au hamjaona?
Moja tu.
Mapema tu sasa, moja halitoshi. Mbona juzi wewe hujasema Yanga akakufunga moja tu, mbona hujasema swali hilo?
Wengi walitegemea watu walitegemea mpate magoli matatu manne.
Kumfunga mtu umemfunga, yesi kaja kushindana, na amekuja anataka kitu awe na anacheza na mkubwa, lazima aje kupambana. Kwa hiyo amekuja kupambana, amefanywa anavyotaka.
Wewe ulitegemea ushindi wa goli moja?
Lakini
Ulitegemea ushindi wa goli moja leo?
nitegemea ushindi tu. Sasa magoli hata ningemfunga 10, ningeenda wapi? Hata ingekuwa 10 haina faida. Ina maana ushindi tuliopata hivyo. Uzuri kwamba rotation ya kikosi, unaona kikosi kimebadilika na imeingia kipindi cha pili kikosi kimebadilika na kila mchezaji anayoingia anapambana, anacheza vizuri. Watu wamefurahi kuwaona kila mchezaji anaocheza. Leo watu wamemwangalia Valentino Mashaka, umeona katika ule muunganiko akiwa na Saleh Karabaka, lakini Edwin Charles Balua. Umeona zikipigwa sambusa, twende tuondoke, watu wanaondoka. Kwa hiyo watu wameburudika na kocha amejifunza kwamba kuna vitu gani vipo katika hawa wachezaji. Kwa hiyo kila ukiangalia kikosi cha Simba kila mchezaji mzuri.
Kuna kitu nataka nifahamu. Mmetengeneza nafasi nyingi lakini mnapoteza nafasi. Kuna haja ya Simba Sports Club kuongeza mshambuliaji?
Uko sahihi sana, uko sahihi sana. Unajua Simba imetoka kwenye wachumia tumbo, tumetoka kwenye wachezaji waliokuwa sio waaminifu. Sasa tumekuja kwenye kikosi kipya. Kwa hiyo kikosi hiki lazima tukae kidogo, wiki moja, wiki mbili, ili wachezaji waanze sasa kuonana, timu iwe na pamoja, uwe na mchezo wa pamoja. Hata mechi na Ngogwe umeona kipindi cha kwanza watu wote walikaa jukwaani wanabinyashua, tunawatafuta tu, lakini kule mbele unaona goli hatupati, lakini tulikuwa tunaingia mara kwa mara. Kwa hiyo ina maana mwalimu atarudi kwenye uwanja wa mazoezi, atakapokaa ataangalia nani na nani anaweza kumfaa, basi utaona anaingia kwenye kikosi cha kwanza na tutapata magoli mengi. Lakini nina hakika Simba hii unayoiona kila mchezaji yuko moto, basi tutafanya mambo mazuri kabisa.
Mzaramo wanatamba huko, wanasema mmecheza kawaida leo, wanatamba, wanasema mmecheza kawaida.
Sasa wao siku yao wao walivyoshinda moja nao walicheza kawaida au ilikuwaje? Si ulikuwa unaona wazee wao wote hawaonekani? Mpira ulikuwa mzuri, tumeona. Hatujakamiana, tumeenda kuwaonyesha boli. Boli la watoto likoje? Si ndio maana wakapaki basi wanacheza counter. Walivyobahatika ile moja basi ndio ikawa ile ile na si kingine. Lakini umeona balaa lilokuwa linakwenda, tunaenda hata mwamuzi umeona penalti zipo anaka.
TV3, TV3.